Ya Royal Tour, ninyi wanahabari wa Kilimanjaro mnayo dhamana kubwa katika kuhakikisha vivutio pendwa duniani ikiwemo mlima pekee uliosimama wenyewe duniani. Mlima Kilimanjaro unatangazwa kwa kina ili kuvutia zaidi watalii kutoka mataifa mbalimbali kutembelea nchi yetu na hasa mkoa wetu wa Kilimanjaro kuja kujionea upekee na uzuri wa mlima Kilimanjaro pamoja na vituo vingine vilivyopo katika mkoa wetu. Ni vyema wanahabari mkajikita katika kuandaa habari na makala mbalimbali zenye kuelezea vivutio vilivyopo mkoani hapa ambavyo vitalisaidia taifa kwa maana ya uzinduzi wa Royal Tour, lakini pia kulisaidia taifa katika kuingiza fedha za kigeni.
Akizungumza wakati wa kuadhimisha uhuru wa vyombo vya habari mkoani Kilimanjaro ambapo kitaifa yalifanyika mkoani Arusha, amewataka shirika la hifadhi taifa TANAPA kupitia rasilimali zake kanda ya kaskazini hususani mkoa wa Kilimanjaro KINAPA kuwashirikisha wanahabari wa mkoa wa Kilimanjaro ili kuweza kutangaza vivutio vilivyopo mkoani hapo. Sambamba na hayo, Kagaigai amewataka waandishi wa habari kutumia vyanzo halisi vya habari ili kuepuka nia ovu ya kuichafua serikali.
Kwa kweli ninyi mna nafasi kubwa sana katika kutekeleza hili. Napenda nishauri shirika la hifadhi za taifa hapa nchini, yani TANAPA, kupitia hifadhi zake zilizopo katika kanda ya kaskazini hususan za mkoa wa Kilimanjaro kama vile KINAPA. KINAPA ni Kilimanjaro National Park, kwamba pamoja na mipango yao ya ndani katika suala la utalii, ni vyema kuwashirikisha wanahabari wa mkoa wa Kilimanjaro ili waweze kutangaza vivutio vilivyopo mkoani hapa kama vile mlima Kilimanjaro, hifadhi ya Mkomazi, mlima Shengena, chemichemi ya maji moto wilayani Hai, ziwa Chara wilayani Rombo, maporomoko ya maji Marangu na Same, pamoja na mapango yaliyopo katika chuo cha hifadhi ya wanyamapori cha Mweka, utamaduni wa Wachaga na Wapare pamoja na Wamasai, ili vyote vifahamike duniani na kukuza utalii. Nikirejea kauli ya mwaka huu ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari, kama mkoa ninawaelekeza wanahabari kutumia mitandao kama wazalendo wa kweli kwa kuhakikisha masuala yenye nia ovu ya kuchafua mkoa kwa namna moja ama nyingine yanaepukwa, bali wanahabari watumie vyanzo halisi vya upatikanaji wa taarifa ili kuepuka kuipotosha jamii.
Naye mwenyekiti wa klabu ya wanahabari mkoani Kilimanjaro Bwana Bahati Nyakiraria amesema lengo la maadhimisho hayo ni kutathmini hali halisi ya vyombo vya habari duniani kote kwa kutoa mchango na kutetea vyombo vya habari vinapokabiliana na utekelezaji wa majukumu yao.
Lengo la maadhimisho ni kutathmini hali halisi ya uhuru wa vyombo vya habari duniani kote kwa kutoa michango na kutetea vyombo vya habari vinavyokabiliana na changamoto mbalimbali katika utekelezaji wa shughuli zao. Aidha, haki ya uhuru wa vyombo vya habari ni moja ya haki ya msingi kiraia ambayo huwapa watu haki yao ya kupata na kusambaza taarifa, haki ya uhuru wa kujieleza ikiwemo haki ya uhuru wa kutoa maoni na haki ya msingi katika mataifa yanayojiendesha kwa misingi ya demokrasia. Juhudi za serikali katika kulinda uhuru wa habari zipo na zinafanywa na serikali kuhakikisha uhuru wa habari na vyombo vya habari unakuwepo. Kwa mfano, ni busara inayotumika wakati wadau wakijadili sheria ya huduma ya vyombo vya habari ya mwaka 2016 ili kuyarekebisha baadhi ya maeneo yanayolalamikiwa na taasisi kadha wa kadha za kihabari na wanahabari kwamba zinahitaji kufanyiwa marekebisho ili kuhakikisha kwamba mwanahabari anakuwa salama pindi anapotekeleza majukumu yake.